Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Victor Livingstone Njau, ni mwanasheria. Ni kweli tumetafakari sana. Mheshimiwa Rais alisema chama chetu si chama ama kikundi cha genge la wahuni, na Arusha tumeona kuna genge la wahuni. Kuna baadhi ya mgombea mwenzetu anatengeneza genge ndani ya chama na nje ya chama ambalo tumeona sio sahihi.
Absolutely.
Ametengeneza genge kuanzia kwa viongozi wa chama, amewapikia wengine mapilau mpaka wamesahau kuhesabu kura. Lakini pia mgombea mwenzetu amerubuni wajumbe wa mkutano mkuu kwa fedha na pia kwa matisho, kwa sababu tunao ushahidi, kuna baadhi ya makatibu na wenye viti wamepigiwa simu, ni lazima kumchagua fulani. Sasa demokrasia imebakwa ndani ya chama chetu, na hii ni mbinu ya kutaka kumtikisa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwamba maamuzi aliyoyachukua ya kuweka mkoa wetu na jiji letu safi, hasa kwenye uongozi, kwamba amekosea. Mimi nataka kusema kwamba Mheshimiwa Rais hajakosea, wala mwenyekiti wa chama hajakosea, wala mlezi wetu wa mkoa hajakosea. Kwa hiyo, kwa upande wangu, ninaomba wana CCM tuendelee kuwa wavumilivu. Pamoja na mchakato huu unaendelea kugubikwa na vitendo vya rushwa ya waziwazi. Baadhi ya wagombea sisi, baadhi ya mawakala hata nje ya ukumbi wa Mount Meru Hotel walikuwa wanaturubuni kwa fedha wale wasiowajua, lakini kwa sababu wanajua njaa waligombea 2015, mimi sikuombwa kura ya huyo mtu.